Mchezo umemalizika kwa Young Africans wamekusanya alama tatu, lakini pia wameondoka na ushindi wa magoli 2-1 Singida Black Stars, na mfungaji ni Jonathan Sowah. Waliwazidi wapi kwa upande wa Singida 16?
Singida walizidiwa wapi? Na naweza nikasema Singida walizidiwa kwenye vitu tofauti. Kitu cha kwanza inaonyesha kwamba hawakujiandaa na hii mechi. Maandalizi.
Hawakujiandaa na mechi.
Yep. Maandalizi gani? Na nafikiri kuanzia kikosi kilivyotoka, squad selection inakuambia kwamba sidhani kama wamejiandaa na mechi. Ndio maana hata kipindi sisi tunachambua tulikuwa tunashangaa, ndio maana ulikuwa unashangaa huyu mbona kaanza yule hajaanza, si ndio? Kwa hiyo ile inakuonyesha kabisa picha kwamba squad selection Singida walifeli. Ukifeli squad selection na maana ulifeli analysis. Ulifeli kujua unaenda kukutana na nani, unaenda kupigana na nani. Ukishindwa kufanya analysis vizuri, utashindwa kutengeneza mbinu nzuri, ambao kwenye mbinu kuna style ya uchezaji nzuri dhidi ya mpinzani wako, kuna mifumo mizuri dhidi ya mpinzani wako, kuna squad selection nzuri dhidi ya mpinzani wako. Kwa hiyo umechagua majina, squad selection yako iliendana na aina ya ubora wa mpinzani unaenda kukutana naye, lazima utaadhibiwa. Ushahidi wa hilo, angalia walipokuja kuingia wale ambao tuliamini ni bora kwa mechi hii, kipindi cha pili walikuja wakabadilisha mechi na walianza hata pia kuirudisha Singida mchezoni. Kwa hiyo naamini kufeli kwa Singida kulianzia hapo, lakini sehemu ya pili ni kwenye namna ambavyo wale sasa walikuwa na display mbinu. Yes, wale bora hawapo. Hawa ambao wapo wanafanya nini, si ndivyo?
Ndio.
Walikuwa wadhaifu wakiwa na mpira, walikuwa wadhaifu bila mpira. Tuliona Yanga wana showcase. Yes, tuna respect kubwa sana na Yanga ni bora, lakini ubora wa Yanga ulikuwa bora maradufu zaidi baada ya madhaifu au mapungufu ya Singida kuwa mengi.
Ya Singida.
Kwa hiyo tukihamia kwenye kuchambua mbinu, nafikiri tutaona zaidi walikuwa wadhaifu wapi. Ukiangalia kwenye mechi ya leo Singida walikuwa, tuliamini kipindi cha kwanza kwamba watakuja kuwa kama timu ya pili kiwanjani, na display nzima ilituonyesha kwamba wao watakuwa timu ya pili kiwanjani, na kuwa kwao timu ya pili kiwanjani bado pia hakukuficha yale madhaifu, ule ubora wa Yanga, kwa sababu tunaamini timu ikiwa second team uwanjani kwamba ule second team wao utawafanya kuwa wamoja, wawape heshima hawa kwa maana kwamba kuwa na mpira muda mwingi, waadapt ubora wao kwa kuwa pamoja sana. Lakini yes, nikienda kwenye structure moja kwa moja, ukiangalia kwa namna walivyokuwa wanacheza Yanga walikuwa wanacheza na 4-2-3-1, ni basic formation yao, lakini Singida wao walikuwa na 4-2-3-1, lakini kuna nyakati pia walikuwa na 4-4-2. Sasa structures hazichezi kwa sababu Singida walikuwa na nyakati nyingi walikuwa na nidhamu nzuri ya structure. Wachezaji walikuwa kwenye structures sahihi, lakini nyakati nyingi sana wao ndo zile basics walizotakiwa kuzifanya ndo walikuwa hawazitimizi vizuri. Basic ya kwanza ni ipi? Ukiangalia namna Yanga wanapocheza ili display madhaifu ya moja kwa moja ya Singida. Sisi tunajua obvious Yanga kama Ray alivyoelezea, mara nyingi wao wanapenda sana kudominate zone. Utaona Israel na Bocco wanapanda hadi kwenye mapana ya uwanja. Lengo lao ni kwamba Mzize pamoja na Max wanapoingia ndani, basi hawa wajikute kwenye situation ya wawili dhidi ya mmoja, au mabeki wao wa pembeni wajikute kwenye situation dhidi ya wawili dhidi ya mmoja, na mpira obvious ukiwa kwa wachezaji wa pembeni mara nyingi beki ndo anaenda, si ndivyo? Kwa hiyo unakuta hii nafasi inabaki kubwa, au kama ni upande kulia Israel kupanda, ina maana Gadiel Michael anavutika na Max anapata mwanya, au kama ni Aziz Ki anapata huu mwanya mkubwa, si ndivyo?
Ndio.
Kwa hiyo udhaifu wa kwanza ulianzia hapo kwamba Yanga wanavyodominate zone, si tunawazuia vipi wao kwenye zile zone walizodominate wao wasitudominate kwa mpira, si ndivyo? Walidominate position, lakini wao hawakuificha ile nidhamu ya Yanga. Ukiangalia mfano ni kwenye goli la kwanza la Yanga, lile goli limetokea upande wa Israel Patrick Mwenda. Israel ndo alikuwa kwenye mapana ya uwanja, si ndivyo? Wakati ule Rashidi, not so Rashidi, wakati ule alikuwa Serge Pokou. Serge Pokou alikuwa hajatrack vizuri na Israel, lakini Aziz Ki of course Yanga wakiwa kwenye maeneo pembeni mwa uwanja wanabadilishana sana nafasi. Aziz Ki muda ule ndo alikuwa huko kwenye half space na ndo alikuwa na mpira. Then Max alikuwa maeneo haya hapa, na muda ule pia Mudathir alikuwa ameshapanda. Kwa hiyo unaona Yanga wamelidominate ile eneo, kulikuwa kuna kiungo pia mmoja wa Singida, na moja kati ya strategies za Yanga kupenda sana kucheza na hizi wide combination kwamba kama ulikuwa umebana katikati basi uvutiko uende kule ili uache ile eneo kuwa kubwa wazi, si ndivyo? Kwa hiyo ukiangalia goli lilianzia huku na mpaka mpira unafika kwenye eneo la mwisho hapa katikati tayari pako wazi. Ina maana hata zile mipira ya kugombania ndio maana umeona ni ilikuwa ni rahisi kwa wachezaji wa Yanga kushinda kwa sababu hapa palikuwa pako wazi, na mipira ya kugombania Jules ni kujitoa. Kuna structures lakini pia kuna kujitoa. Kwa hiyo pale vile Singida wameshakuwa dominated. Hilo ni kwenye goli la kwanza, lakini kwenye goli la pili ukiangalia madhaifu ya Yanga ni kama madhaifu ya Singida ni kama alivyoelezea Ray kwamba inapigwa set play. Kwenye set play sisi tunaamini kuna vitu viwili. Set play mara nyingi zinakuwa ni juu za juu. Mpira ukishakuwa juu, Sio wa Betha, sio wa Ray, sio wa kwangu. Ni 50-50. Watakaoenda kugombania, atakayejituma zaidi ndo anayeshinda. Kwenye ule mpira Dube karuka mwenyewe. Umeona wachezaji wa Singida hawajaruka.
Ndio.
Kwa hiyo obvious tayari yeye ni mshindi wa ile juu ya juu ambao ni mpira wa juu na akafunga free header, si ndivyo? Kwa hiyo pale wachezaji pia walikuwa wadhaifu, ni basics tu, ni uwezo wa kiufundi wa mchezaji, sio mbinu. Lakini ukiangalia pia walisha cover zone. Ukiangalia kwenye lile eneo wachezaji wengi walikuwa ni wa Singida kuliko kuwa wa Yanga. Kwa hiyo pale kocha alishamaliza kazi yake kama ni kwenye kuzuia set play. Wapo kwa concentration kubwa, ina maana wangeruka pale, wao ndio walikuwa na advantage kubwa zaidi ya kushinda zaidi ya mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo hiyo ni basic tu ya pili. Lakini pia tuliamini kwamba Singida watakuwa second team, si ndivyo? Tukaamini second team always huwa ziki set back ni zinataka huyo anayekuja asitushambulie akatukuta tuko wazi, kwa sababu tutakuwa tuko pamoja sana, tumezuia njia zao vizuri, si ndivyo?
Sahihi.
Lakini sisi hatuingii kwenye mtego wao kufunguka. Sisi tunawasubiri waje ili wao watanuke. Kumbuka timu inayokuwa na mpira ndio inatanua.
Watanue.
Ndio maana unaona hapa Yanga wametanua sana. Ili sisi tukipokonya mpira sehemu yote ya uwanja, obvious, nyie mkibana ina maana mtapokonya mipira mingi, si ndivyo? Tukipata mpira tunajibu mashambulizi. Hii strategy ya Singida iliathiriwa na squad selection. Kwa sababu ukiangalia squad selection kwenye yale madhaifu kwamba Singida hawakufanya tathmini sahihi kwa Yanga. Ndio maana walishindwa kufanya uchaguzi sahihi wa mbinu. Ndani ya uchaguzi sahihi wa mbinu kuna squad selection, kuna style nzuri ya kucheza, lakini pia kuna mfumo mzuri wa kucheza. Yes, mfumo kwenye mechi ya leo tunaweza tukasema haujacheza, lakini style ya uchezaji ilikuwa sahihi. Squad selection, nani sasa anaenda kucheza, ndio ilikuwa madhaifu. Kwenye squad selection wachezaji walioanza kipindi cha kwanza hawakutimiza yale majukumu ya kujibu mashambulizi vizuri. Ukiangalia walikuwa wanapokonya mipira mingi. Of course hata Yanga walikuwa wanapoteza sana mipira. Baada ya kupokonya nyinyi mnafanya nini? Walikuwa wakipiga counter attacks. Zinaishia kwenye rest defense ya Yanga. Yaani unakuta mpira hata bado hujafika kwa Job na Baka, unaishia kwenye mstari. Utakuta kuna muda labda Israel hajapanda au Boka hajapanda, unaishia kwenye mstari kabla hujafika. Kwa hiyo counter attacks zao nyingi zilikuwa zinafia hapa hapa. Hawakuwa na zile counter attacks, yale mashambulizi ya kujibu mazuri, si ndivyo?
Ndio.
Lakini kipindi cha pili baada ya kufanya zile subs, of course alitoka mshambuliaji wa kati akaingia Jonathan Sowah. Kwanza alitoka aliingia Edmund John, lakini pia alivyotoka pia kuna kiungo alitoka Adebayo kama sikosei, lakini pia aliingia Jonathan Sowah mbele. Kofi aliingia nafasi ya Mkumbo, si ndivyo?
Kwa Mkumbo.
Sowah akaingia mbele, alitoka Chuku, yes.
Tabia aliingia Chuku.
Lakini pia Sowah akaingia mbele, si ndivyo?
Chuku
Baada ya hizi subs, unaona kuna tabia za wachezaji ambao wanaweza kufanikisha counter attacks. Counter attacks ndio ilikuwa sehemu ya strategy yako, si ndio ilikuwa mpango wako wa kushambulia, si ndivyo?
Ndio.
Nani anaufanikisha kama wachezaji ni Sowah uwezo huo. Baada ya kuingia wachezaji, unaona kuna kila tabia ya kila mchezaji. Kwanza mipira mingi kwa kina Trabi lazima itakuwa inapokonywa, si ndivyo? Mkisha pokonya mnafanya nini? Ni kujibu mashambulizi. Kwenye kujibu mashambulizi una mchezaji aina ya Athabada, si ndivyo? Lazima unajua huyu ndo atakuwa driver wa counter attacks zako, si ndivyo? Lakini una mchezaji mwenye kasi kama Edmund John.
Edmond.
Hii space anaweza kucheza nayo vizuri, ana kasi, lakini kwenye ile situation alikuwa yeye na alikuwa na Israel, si ndivyo?
Iza.
Second half alikuwa na Israel. Baada kwenye ile situation ya yeye kuwa na Israel, amewin ile 1v1 kwa sababu yeye ndo alikuwa na Israel, tunasema mtu dhidi ya mtu, si ndivyo? Akawin ile situation akapiga ile cross, si ndivyo? Nani alikuwa ameshambulia space behind? Ni Jonathan Sowah. Yes, of course situation ilikuwa kwenye box, lakini counter attacks kama zile wangeanza kuzipiga kipindi cha kwanza, ina maana wangeweza kuzipata nyingi na nyingi zingeweza kuwazalishia au kutengeneza hatari nyingi, si ndivyo? Lakini squad selection imewakost, ndio maana umeona wamekuja kupata hiyo situation late. Kwa hiyo kipindi cha kwanza walikosa kwenye mipira mengi wengi vizuri, si ndivyo? Lakini kitu cha pili, nani driver wa counter attacks? Lakini nani baada ya driver wa counter attacks, nani ni creator kwenye counter attacks zako? Kwa sababu counter attacks zinahitaji mtu anayecover hii distance kwa uharaka, distance ndefu ina maana inahitaji energy, uharaka, quickness, ndivyo? Lakini pia maamuzi ya eneo la mwisho, Edmund John alichokifanya kingeweza kufanyika kwa dakika zingine. Naamini Singida walikwama sehemu nyingi kama nilivyosema, sana sana ni kwenye squad selection. Ukiangalia kipindi cha kwanza Singida walishindwa kuzuia njia za Yanga, lakini kipindi cha pili waliweza. Mfano njia ya Yanga, mfano ambao Ray alitoka kuelezea kipindi cha kwanza ni njia katikati, si ndivyo? Central penetration ya Singida kwa njia katikati haikuwepo. Kwa hiyo ina maana kipindi cha kwanza walishindwa huo mtego, kwa sababu sisi tunajua Singida always Yanga mawasiliano ya viungo wa chini na hawa viungo watatu washambuliaji mara nyingi huwa ni key, si ndivyo? Yaani mara nyingi huwa ni kitu muhimu sana, lakini kipindi cha pili hayakuwepo mengi, ndo mara nyingi ukaona Aziz Ki anataka kulazimisha vitu, anataka kama kulazimisha kufunga goli kwa sababu combination zilishindikana. Lakini Kwenye yale maeneo pembeni mwa uwanja kama nilivyosema kipindi cha kwanza, walikuwa na track back Edmund John, unamwona anarudi na fullback ya Yanga anaenda ku overlap, timu ikawa inazuia vizuri na kupokonya mipira, lakini ndio ushachelewa.
Lakini eneo la katikati
Na Diarra amekuwa akipoteza clean sheet mchezo wa pili huu.
Tuanze na hilo la man of the match.
Tuanze kwanza kwenye hii kupoteza clean sheet.
mchezo wa tatu.
Mimi nafikiri ni yes, kuna madhaifu ya Diarra, lakini naona pia hata Yanga inajinyima sana clean sheet kwa sababu Yanga inajua kabisa Yanga ni timu kubwa. Timu kubwa always tabia yao ni kupossess sana. Kupossess sana ina maana tutaenda sana kwa mpinzani na tutaacha nafasi nyuma, si ndivyo? Tunajiandaa au tunatengeneza mazingira gani ya kumeza counter attacks, kwa sababu sisi tukishaenda kwa mpinzani tunajua obvious kazi yake itakuwa ni kutupiga counter, si ndivyo? Sasa sisi tunajiandaa vipi na kuzimeza hizo counter attacks? Ukiangalia namna ambavyo Yanga wamecheza utapata madhaifu kama mawili. Kitu cha kwanza waliamini kwanza, walikuwa wanajua kabisa yes, rest defense yetu itajaribiwa sana. Sisi tumejiandaa vipi kumeza zile counter attacks? Umbo gani tunaliacha nyuma tunapokuwa kwenye nusu ya mpinzani? Hicho ni kitu cha kwanza, si ndivyo? Kwamba counter attacks tunajua tutapigwa, haziepukiki. Tunajiandaa vipi kuzizuia, either kwa counter press kuanzia huku au kuseti rest defense bora, si ndivyo? Lakini udhaifu wa tatu, wamefika hadi kwenye goli lenu, yes, mmeshindwa kuizuia counter mpaka imewafikia. Recovery runs, kipa wenu anaweza akakosea akatema mpira, nani anaenda kufikia wa kwanza? Tunaita second ball, si ndivyo? Goli dhidi ya KMC, second ball. Goli la leo, second ball.
Second ball.
Ni kwa nini? Ni kwa sababu baada ya Diarra kushindwa au baada ya mpira kuokolewa, wa kwanza kucheza hakuwa tena mchezaji wa Yanga. Alikuwa ni nani? Ni mchezaji wa timu pinzani, kwa sababu wa kwenu hawakufanyaje? Hawakurecover, hawakurudi, si ndivyo? Kwa hiyo naamini ni both. Kipa, yes, technically alipaswa kuuficha ule mpira, ni kosa lake, lakini wenzake walikuwa wapi kumfichia madhaifu? Kwa sababu tunacheza kwa kufichiana madhaifu. Mimi najua udhaifu wa fulani ni upi. Sasa ili tusiathiriwe na mpinzani kwenye vita, mimi lazima ni ukave udhaifu wake. Udhaifu wake labda ni hawezi kuangalia kuscan. Sasa mimi natakiwa nikaukave. Wakati Diarra na utema ule mpira, aidha kwa bahati mbaya au kwa kukosea kiufundi kawaida, nani alikuwa wa kwanza kwenda ku clear? Ili ni je, ni Jonathan Sowah au ni beki wa Yanga, si ndivyo? Kwa hiyo naamini ni Yanga imemnyima Diarra ambaye alikuwa na kiwango kibovu clean sheet.